Rahmani Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amma bado, ndugu zetu wanaotuangalia katika YouTube hii Bilal Online TV, tunaomba wasiache kulike, kucomment, kusubscribe, pia kushare kwa watu wengine. Amma bado, basi tunazungumza tena, tunazungumza leo, tutazungumza na tutaanzia katika Suratul Asri, kwa sababu tumeona kwamba watu wengi wanafikiri hii sharia ya Kiislamu kuna watu wako juu ya sharia ya Kiislamu. Sasa tuangalie kwamba vipi Mwenyezi Mungu kataka na vipi Mwenyezi Mungu kafanya, na hayo mafanyo aliyofanya kwa sababu gani? Kwa sababu kayafanya hayo kwa sababu hayuko aliyekuwa juu ya sheria, hayuko juu aliyekuwa sheria. Katika Uislamu hakuna aliyekuwa juu ya sharia. Ndio maana utaona Nabiullahi Yunus alayhi salatu wassalam, huyu ni nabii, lakini alipoharibu, alipokosea katika sharia ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah hakusema tena kwamba Yunus huyu nabii wangu. Alimwadhibu tu, alimwadhibu mpaka akapiga kelele Yunus, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta, hapana mola yeye Mwenyezi Mungu, la ilaha, hapana mola hapaswi kuabudiwa illa anta, isipokuwa wewe, subhanaka, utakasifu ni wako. Sikiliza ya maneno, utakasifu ni wako, subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, mimi nimekuwa katika wenye kujidhulumu. Yani kateleza tu basi pale pale akajua yeye kajidhulumu, na amejua kajidhulumu, lakini yumo ndani ya mateso, yuko ndani ya adhabu. Kwa hivyo kama ingekuwa kuna watu wako juu ya sheria ya Allah, basi huyu Yunusu alitakiwa na yeye awe mmoja, ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Allah hakumpa nafasi. Na haya ni mafunzo, kwa yoyote yule ambaye atakayekataa kufuata amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah atamwadhibu tu. Atabakia kama mwema, atabakia kwamba ni mpenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala pale atakapoweka heshima, pale atakapokubali yale maagizo, maamrisho, pale atabakia kwamba yeye ni mtu wa Mwenyezi Mungu, na Allah atamtambua na wala hatumtesa. Lakini akifanya mchezo mtu yoyote, yani Allah Subhanahu wa Ta'ala hakubali kuchezewa. Ndio maana akaweka mfano wa Yunusi, baada ya kupewa kazi alafu akafanya uzembe katika ile kazi, akafanya anavyotaka yeye, basi ilimfuata adhabu. Na hata Mtume kaonesha tena kwamba juu ya sheria ya Allah hakuna wa juu, hakuna wa juu, hakuna wa juu. Na hii ndio tunataka sisi somo hili la leo tujue hivyo kwamba katika sheria ya Mwenyezi Mungu na Mtume, katika sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna aliye juu. Atakuwa mpenzi wa Allah, atakuwa anakubalika mbele ya Allah pale atakapofanya heshima, pale atakapotii. Lakini akiondosha utii, saa ya kuondosha utii, basi Allah hana habari naye tena, hana habari naye tena, huyo si wake tena, si wake tena. Muda, na utaona hata Ibilisi, laana ya Mwenyezi Mungu iko yake, iwe juu yake. Alisujudu, akasujudu, akasujudu mpaka jina likabadilishwa, akaambiwa Aba Sijda. Lakini alipoambiwa sasa fanya heshima kwa Adam, akakataa. Uhusiano wa Ibilisi na Mwenyezi Mungu ulimalizika hapo hapo na alilaniwa hapo hapo. Kwa hivyo huu ndio mfumo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wewe usije ukawa unafikiri sahaba fulani katoa mali yake nyingi, sahaba fulani kafanya hivi. Huyo sahaba, tunakupa mfano wa mitume, tunakupa mfano wa mitume. Wewe humjui yule mtume aliyepotoka kikauli, maneno akasema maneno sio. Mwenyezi Mungu akampa adabu. Adabu yake aliyompa, alimkata, alitoa amri akatwe kuanzia hapo utosini kwa msumeno mpaka katika sehemu yake ya makalio. Nabii huyo, yani Mwenyezi Mungu hapa anaonesha pia kwamba yeye hataki mchezo katika amri zake. Atamtambua mwanadamu, atamtambua Muislamu pale atakapokuwa anatimiza nini? Anatimiza zile sharia, kaheshimu. Lakini akiondosha heshima, akaleta kiburi, kaamrishwa fanya hivi, yeye akafanya hivi, basi huyo tena Mwenyezi Mungu si wake tena, huyo atapambana naye tu, hata kama alikaa miaka milioni 8 yumo ndani ya ibada, Lakini mwaka wa milioni 801 akapotoka, akafanya alivyotaka yeye, amri ile aliyopewa kaikataa, na Allah hana habari naye tena, wala hatomchombeza, basi rudi na kusame, lakini rudi. Hamna kitu kama hicho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hamna. Kwa hivyo tunaona kwa Yunusu, tunaona nini kile adhabu aliyopewa. Adhabu aliyopewa ni kali kabisa, tiwa ndani ya bahari, akamezwa na samaki, halafu akabakia umo umo. Na Allah anasema la, kama hakuwa mtu yani mwenye kufanya tasbihi na riziki na dhikri kwa wingi, angebakia umo umo ila yaumul kiyama. Allah hataki kuchezewa. Sasa kuna watu katika Waislamu wanafikiria, ukimwambia fulani kateleza, anambia lakini huyu bwana kafanya mengi, huyu hakuna kufanya mengi mbele ya Mwenyezi Mungu, wala hakufanya kufanya kidogo. Yule aliyofanya kidogo lakini akawa yumo ndani ya sheria, kakamatana na sheria, huyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yule aliyofanya mengi mazito magumu, lakini alafu akapewa amri pengine nyepesi tu akaikataa, hayumo tena huyo, hayumo tena, hayumo tena, hayumo tena. Kwa hivyo tunasema hivi, tumtizame Allah anasema nini na anachokitaka nini. Basi Allah hana mtu, hakuna mtu ambaye anaambiwa yuko juu ya sheria hii ya Allah. Hakuna. Watu wote wako sharia na wako chini ya sheria ya Allah, na watu wote wanatakiwa watii, na muda mtu atakaoacha kutii, basi Allah hana habari naye tena, vyovyote atakavyokuwa. Haja yetu watu wafikie hatua walijue hili katika uzito huu. Maana mtu mwingine utaambia fulani kafanya maasi, kafanya maasi, kapotoka, kafanya jambo hili bwana, hili jambo baya, pengine la mauaji, pengine la mauaji, la uaji, au pengine mwingine kafanya shirki, mfano kafanya shirki, lakini ukimwambia yeye atatafsiri kwa hayo aliyofanya nyuma, kwa yale aliyofanya nyuma yatafuta. Hakuna kitu kama hicho kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume akawaambia maswahaba, huyu Fatuma huyu kama angeiba, Fatuma kama angeiba ningekata mkono wake, ningekata tu mkono wake. Tumefahamu maana yake sio kwa sababu ya Fatuma ni mtoto wa Mtume, Mtume Muhammadi, halafu Mtume anampenda sana Fatuma, basi kwa hivyo tena ndio ingepatikana kwake nafasi. Amna. Sasa wewe chukua uzito wa Fatuma, halafu chukua wa sahaba mwingine. Kuna sahaba mbele ya Allah alikuwa na mbele ya Allah, mbele ya Mtume alikuwa ana uzito zaidi wa kumzidi Fatuma, mtoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna. Lakini Mtume anaambia masahaba, anaambia hata huyu Fatuma kama angeiba ningekata mkono wake, kwa sababu ndio sharia, ndio sharia. Kwa hivyo katika Uislamu atatambulika mtu kwa mema wake. Allah atamthamini na atakuwa atamtambua. Lakini siku akifanya utovu wa nidhamu, akayakataa ya Mwenyezi Mungu, akajiona yeye bora, kama vile manake alivyofanya Ibilisi, yeye alijiona yeye bora kuliko ile amri ya Allah, akaangamia. Na mwingine ndio hivyo hivyo, mwingine ndio hivyo hivyo, mwingine ndio hivyo, kama yule mtoto wa Nuhu, yeye aliona yeye anafikira zaidi kuliko ile ya babake nabii, akakataa ya nabii, akamwambia Mwenyezi Mungu, akamwambia huyu namwangamiza tu, na wala si mwenzako huyu, huyu sio katika wewe. Umeona maneno hayo? Kwa hivyo tuwache hapa Qur'ani inatufanya yani tuwe waadilifu wa maamuzi, tuwe waadilifu wa kukubali na kuona hii ndio haki. Sio useme kwamba haki iende kwa Ngosha tu, kwa Bwana Muhammad. Hapana, hapana, hii ndio tunafanya sisi. Eti kwa sababu sahaba katoa hichi au kafanya hili, basi yeye sasa amepata passport ya kufanya anavyotaka. Hakuna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wama kana limu'minin, haiwi kwa Muislamu mwanamume wala mu'minatin, wala Muislamu mwanamke, muumini wa kike wa kiume wala muumini wa kike, idha kadha Allahu wa rasuluhu amran, pindi Mwenyezi Mungu atakapoamua jambo lake, ayakuna lahumul khiyaratu, yeye awe na khiari. Hapa sasa hakuna hiari. Haya, akifanya hiari, je, akifanya hiari siye tena muumini huyo. Akifanya kwamba yeye afanye anavyotaka yeye, hayumo tena ndani ya muumini huyo. Mwenyezi Mungu kasema hivi, yeye akakataa, akafanya alivyotaka, hayumo tena huyo. Ndio maamuzi haya. Wama kana limu'minin, haiwi kwa Muislamu mwanamume wala mu'minati wala muumini wa kike, idha kadha Allahu wa rasulahu amri, Eti Mwenyezi Mungu alete amri yake, ayakuna lahumul khiyaratu, yeye awe na khiari. Ikishakuja kama yeye ni Muislamu wa kweli, ikija amri basi yeye juu yake ni kutii tu, ni kutii tu. Haiwezekani, haiwi. Manake kama hakutii basi huyo hapo sasa si muumini tena, si Muislamu tena. Na kama si muumini tena, si Muislamu tena, cheo chake kitakuwa kipi? Utajua wewe tu kumpa cheo chake. Kama wewe utambakisha pale pale, huyu lakini hivi hivi kadija kadija, hii itakuwa hiari yako wewe. Lakini Allah ameshakataa. Wama kana limu'minin, haiwi kwa Muislamu mwanamume, wala mu'minatin, wala wa kike, idha kadha Allahu wa rasuluhu amran, pindi atakapoamua Mwenyezi Mungu na mtume wake jambo, ayakuna lahumul khiyaratu, yeye awe na khiari, awe na khiari, awe na khiari min amrihim, juu ya hiyo amri yao waliopewa. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote, maneno sasa hayo, na yoyote waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemuasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad dhalla dhalala mubina, amepotea upotevu wa haki. Kwa hivyo mimi na wewe, maana yake tunatakiwa tutii, tutii. Tushaambiwa na mtume, tushaambiwa na Mwenyezi Mungu kwamba tumtii mtume, atiu Allah wa atiu rasul. Mtume Mwenyezi Mungu kashasema mnitii mimi na mumtii mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atiu Allah, mtiini Mwenyezi Mungu, yani ni yeye sasa. Wa atiu rasul, na mumtii mtume. Hapa imeshakuja amri basi. Kwa hivyo hakuna tena kuasi. Atakayeasi amri ya Mwenyezi Mungu na mtume, huyo si Muislamu tena, sio muumini tena, cheo chake utampa wewe. Kwa hivyo na wewe unaambiwa umtii Mwenyezi Mungu na umtii mtume. Kama ukikataa kutii amri ya Allah, au kama ukikataa kutii amri ya Mwenyezi Mungu, basi wewe umepotea upotevu mkubwa. Fakad dhalla dhalala mubina, umeshapotea upotevu wa wazi wazi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mimi safina, Mtume anasema maneno hayo, safina ya umma wangu, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Anawaambia masahaba kwamba wakati wa Nuhu alayhi salatu salam, wale waliokubali kuingia ndani ya safina ya Nuhu hawakuangamia, hawakupotea, walisalimika. Na wale waliokataa kuingia ndani ya safina ya Nuhu waliangamia. Kwa hivyo nakuelezeni, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu. Yoyote atakayewakubali watu wa nyumba yangu, akawatambua kwamba ni viongozi wake, akawaheshimu na akatii yanayotokana kwao, basi huyu ameingia ndani ya safina, hatoangamia. Na lugha nyingine nasema lan tadhilu abadan, hatopotea milele. Hii ndio amri. Waman yasi llaha wa rasulahu, atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad dhalla dhalala mubina, amepotea upotevu wa wazi wazi. Sasa kama Mwenyezi Mungu kasema hivi, mumtii Allah, mumtii mtume, na mtume kasema kwamba jamani, safina ya umma wangu ni watu wa nyumba yangu, ikubalini hii safina, na atakayeingia humu ndani ya safina huyo amenusurika, na atakayekataa kuingia ndani ya safina, manake akaona haimtoshelezi yeye kuongozwa na watu wa nyumba ya mtume, akatafuta visababu vyake yeye mwenyewe, lakini akakataa, akawa hakuitambua hii safina, hakutambua watu wa nyumba ya mtume kwamba ni viongozi wake, akatafuta viongozi wengine. Au yeye mwenyewe mtu baada ya kukabidhiwa hili akataka yeye ndio awe kiongozi, akakataa. Waman yasi llaha wa rasulahu, na yoyote atakayemwasi Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad dhalla dhalala mubina, amepotea upotevu wa wazi wazi. Kwa hivyo kwa Mwenyezi Mungu hakuna kwanza yeye mwenyewe anajitangaza, lam yalid wala yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, walam yakul lahu, hakufanana na yoyote. Udugu, upenzi wa Mwenyezi Mungu pale utii, lakini ukiondosha utii umekwisha. Sasa hawa tushaona walipoondosha utii ulikuwaje. Kwa hivyo hii ni kwa yoyote, sio kwa watu maalumu. Usifikiri hii kwa bwana Maganga tu, Kwa maana Muhammad bin Suleiman bin Said haimuhusu. Hapana, yoyote yoyote katika umma huu. Ndio maana Mtume anakuambia we mtizame Nuhu, mtoto wake Nuhu ilikuwaje? Ilikuwaje? Kaangamia mtoto huyo. Mtizame Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasemaje? Mwanangu huyu Fatuma, lau engevunja amri ya Mwenyezi Mungu ningeukata mkono wake, kwa sababu ndio inavyosema amri. Umeona maneno hayo? Sasa hapa haingii tena mwingine yoyote. Ndugu yangu, kubali hivi hivi, ndio inavyosema Qur'ani. Waman yasillaha wa rasulahu fakad dhalla dhalala mubina, yoyote atakaye amepotea. Amepotea. Ndio maana tunamalizia, Mtume akasema watu wafuate vitu viwili, watu wafuate vitu viwili, wafuate kitabu, wafuate na nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndio vitawaongoza wao, na hayo ndio maagizo. Sasa yoyote atakayeasi maelekezo haya akachagua mwingine yake yeye mwenyewe, au akajichagulia kwa sababu ya maslahi yake yeye mwenyewe, akajichagulia akayakataa haya, kama ilikuwa alikataa wakati wa Mtume, kama alikataa Mtume kashafariki, kama anakataa hivi sasa, huyu hana jambo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, amepotea, amepotea, amepotea. Na ndio maana Mtume akasema lan tadhilu abada. Hapa sasa ndio pakushika. Ukimkubali Mtume, ukakubali watu wa nyumba Mtume, ukakubali kwamba Ali ndio kiongozi wake, sasa Mtume anakuambiaje? Lan tadhilu abada. Sasa baada ya haya yote, we ukaona hapana bwana, hapana bwana, hayakukushika haya, hayakukushika. Basi tizama, anasema Allah, tunamalizia, wama kana limu'minin, haiwi kwa Muislamu wa kiume, muumini wa kiume, wala mu'minatin, wala Muislamu wa mwanamke, idha kadha Allahu wa rasuluhu, atakapoamua Mwenyezi Mungu na mtume wake, taraktu fikum thakalaini, ikiwa mtashikamana na hivyo hamtopotea milele. Idha kadha Allahu wa rasuluhu amran, akaamua Mwenyezi Mungu au mtume wake akaamua jambo, ayakuna lahumul khiyaratu, yeye awe na khiari. Wakati wa mtume baadhi ya masahaba walijikhiarisha, amri ishakuja, kila kitu tayari, lakini wakajikhiarisha. Basi jawabu ndio hii, haiwi tena. Akasema waman yasillaha wa rasulahu, na atakayemuasi kukataa amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake, fakad dhalla dhalala mubina, ameshapotea. Akiwa ni wakati wa mtume, ikiwa baada ya kufa mtume, ikiwa sahaba, tabiina, tabiina, na ikiwa hivi sasa hivi vile vile. Wewe ushapata amri, kiongozi wako ni Ali, kitabu chako fuata kitabu na fuata watu wa nyumbani, lakini ukayakataa haya, umeshapotea upotevu wa wazi wazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.